Jumamosi bado nakimbiza Dotto Magari, sina baya kama Nyamwiga. Taalamu wote wa picha huyo hapa. Lakini matuweza sio mnaposti posti uongo tu, angalia gani hizi. We Mwanga bei gani hizi? We Mwanga bei gani hizi? Tumeuza gari 7. Toka hapa kichogo kirefu, toka na meno yako ya waya, ukata Nesco. Tajiri huyo hapa Isa Tambu mzigo. Jumamosi leo. Hawa watu wa sita huyo Mwanga huyo. Tukigombanisha na Mwanga huyo huko cheki. Nyingi bwana. Una jina kubwa.
Hadi pale piga mkadi. Sio?
Basi hizo mimi sichukui. Isa, mrudishie hiyo. Rudisha hiyo kadi.
Zishagaiwa.
Hata kama zimegaiwa kuna M-kadi.
Tutakuja tutaongea mimi naye basi jioni.
Tutaongea wapi? Nina kampuni kubwa M-kadi, niangalie hapo swap.
Zishagaiwa sasa hizi.
Hizi sistaki. Wewe tajiri unanitomea makaratasi una sign umelogwa ni. Jamani, huyu tajiri yangu Abbas Kigogo ana harusi ya mkewe.
Posho.
Hatutaki, tunaposti, toa makaratasi yako. Sasa hivi kuna M-kadi habari ya mjini. Wewe mtu una jina mfanyabiashara mkubwa masababu kibao. Kwa nini unatumia makaratasi? Na juzi umerudi Dodoma kwenye vikao. Acha kutumia vitu hivyo bwana. Wewe mheshimiwa bwana. Juzi umetoka kwenye vikao Dodoma. Jamani, M-kadi sasa hivi. Tajiri nimemwambia staki, ni M-kadi dunia nzima. Huyu ni Abbas Kigogo International. Ana showroom 4 za magari. Cheki tumbo hilo. Cheki misahabu hiyo. Na rangi yako nyeupe, nywele hata hujachana kama umechana. Toa makaratasi yako hayo. Ngoja. Yako sisitaki. Ngoja tu azione, sisitaki.
Tumetokea na biashara katokee.
Sisitaki, sisitaki.
Na biashara chatokee.
Jamani unaona? Nazichana hizi za Abbas. Sasa hivi mambo M-kadi kidigitali, tuelimike. Na hapa nikitoka kuelimisha watu naenda Mtwara kwa Wamakonde. Wamakonde wote sasa hivi Mtwara nataka mtumie M-kadi tu kupitia influencer kama Balozi Dotto Magari. Haya makaratasi ukiona unashtakiwa. Kwanza kuharibu mazingira, uchafuzi wa mazingira. Sawa. Wamakonde nakuja kuanzia kesho kutwa Alhamisi, niko Mtwara na nyie kuwaelimisha. Harusi zenu nyingi sana zinafanyika kiolela, inatakiwa zifanyike na M-kadi. Una swap namba zetu za simu tuone hapo kwa hapo, unasambaza kadi zako kwa M-kadi. Leo nimekuleteni Vera 250. Hii fundi ndo kabisa kaa mita 100. Yaani hii fundi nitakupiga kibao kama yule hapa ipo. Hii fundi kaa mbali kabisa. Hii ndo Vera. Hii ndo watu wa miruzi mtabaki kuiangalia kwa matajiri. Tajiri, habari yako bwana. Aya, angalia mambo hayo. Mfalme tarehe Mchaga wa kwanza anaanza kumiliki B na kuendelea mbele. Huyu hapa. Pasaka zote anaendaga na ndege yake Perfect Jet na familia yake. Huyu hapa bilionea peke yake Mchaga anajua kumiliki noti, anaiheshimu pesa. Huyu hapa. Kwanza angalia ulimwengu. Nani anaweza kufanya ulimwengu kama huu? Si apartment zako za Mikocheni hizi. Angalia na mkewe wako, mtu na familia yake, baba na mama. Jamani, hela ndio inavyotakiwa iheshimike. Watu wamejaa binzari tu shingoni, wamejaa ufalme tu. Kweli wa kufilisika leo. Angalia vitu vilivyokuwa navyo. Hongera sana, mfanye ibada tu. Tarehe ufanye ibada tajiri yangu.
Haya, naingiza kitasa ndani.
Ingiza waona. Ana maneno huyu. Angalia ni balaa hilo. Jamani, 250 tu, haina maongezi wala nini. Yaani ukijijua haijatimia endelea huko huko kama mochwari. Kuwa na pressure zako. Waache wenye nguvu zao. Vera hii. Hii hamna hata mtu wa miruzi wala msanii yote, mtaishia kuziona tu. 250. Yaani gari hii ukiwa nayo, mwache tu huyo mtu kwenye mataa atangulie. Yaani mpe tu maua yake. Hii hapa Vera. Tajiri huyu, tajiri wa Kichaga. Nakwambieni Wachaga ndio wanaongoza kwa hela, muamini. Umeona? Hakuna mwaya, hakuna Mnyakyusa, hakuna nani. Hii hapa. Tajiri tulia, ufalme wa Olinga.